Ndiko alikoachilia baraka. Yani Mungu ameachilia baraka zake katika msingi huo wa kanisa au la watu wa Mungu wanapokusanyika pamoja, wanapoabudu pamoja, wanaposifu pamoja Mungu, wanaponyenyekea pamoja Mungu, wamekusanyika kwa ajili ya Mungu. Anasema Mungu ataachilia baraka. Kwa kuna baraka pekee special zinazoachiliwa kwa wana wa Mungu wanaopenda kukusanyika pamoja. Amen. Wanaopenda kukusanyika pamoja. Kwa hiyo kuna baraka special ambazo mtu anazipata tu anapokusanyika pamoja, anapohudhuria ibada kama hivi tunavyohudhuria na kukaa pamoja. Na si hilo tu, lakini katika kukusanyika pamoja iko nguvu ya uzima. Iko nguvu ya nini? Iko nguvu ya uzima. Iko nguvu ya uzima ambayo mtu anaponywa magonjwa yake. Mtu anaponywa, kwanza anabarikiwa. Amen. Anabarikiwa. Akishabarikiwa, maanake anabarikiwa shambani, anabarikiwa kwenye biashara, anabarikiwa kwenye familia, anabarikiwa katika mwili wake, anabarikiwa maisha yake yote. Lakini baada ya hapo inafuata, anasema Mungu anatuponya. Anafanya nini? Anafanya nini? Anatuponya, anatuponya, anaondoa magonjwa, anaondoa shida, anaondoa mateso. Kwa unaweza kuona kwa kuwepo tu nyumbani mwa Bwana au kwa kukusanyika pamoja, iko nguvu ya uponyaji, iko nguvu ya muujiza wa kupona magonjwa, iko nguvu ya kukutoa katika tabu na shida. Tunapokusanyika pamoja, iko nguvu ambayo si ya kawaida, ambayo inatembea katikati ya wana wa Mungu hata bila kuombewa na mchungaji. Amen. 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 Ndio maana maandiko yanasema tunapokuwepo mahali kama hapa, tunapokuwepo katika kusanyiko la Mungu, anasema analituma neno na kuponya. Analituma neno na kuponya. Hulituma neno lake na kuponya. Hulituma neno lake na kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya chose. Zaburi 107. Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Maandiko yanasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo Mungu anaachilia nguvu ya uumbaji kupitia neno lake analokuwa tunapokuwa tunalisikia neno lake, tunaposikia mausia yake, tunaposikia maneno yake. Ulituma neno lake na kutuponya katika maangamizo yetu na kutuondolea mitego ambayo shetani anakuwa ametutegea. Kwa hiyo katika kukusanyika pamoja wana wa Mungu, iko nguvu ya uponyaji, iko nguvu ya baraka, iko nguvu ya mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo yanashuka ndani ya kila mtu. Na mtu wa namna hiyo hawezi akawa wa tofauti, kwa sababu kuna nguvu ya kipekee sana watu wanapokusanyika pamoja. Amen. Amen. Iko nguvu zile ya kawaida inayotenda kazi kwa wana wa Mungu au kwenye ile kusanyiko, inatembea kwa wana wa Mungu ambayo si ya kawaida, si ya kawaida. Na ukiangalia pia maandiko yanaelezea juu ya neno la Mungu, juu ya neno la Mungu kwamba neno la Mungu tunapolisikia linatupa uwezo wa kumpenda Mungu, wa kumpenda Mungu na wa kumpenda Mungu na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo tunapokea nguvu ya kuishi maisha anayoyataka Mungu tunapokusanyika pamoja. Mithali 6 mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 23, 25. Mithali sura ya 6 mstari wa 21 mpaka mstari wa 25. Maandiko yanasema, jifunge haya katika moyo wako daima, ujifunge haya maneno ya muda wote yasiondoke. Jivike haya shingoni mwako, uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa na nini? Na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadhibisha watu ni njia ya uzima, ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Amen. Lakini tunachojifunza hapa kwamba tunapokusanyika pamoja, watu wanapokusanyika pamoja, Mungu anaachilia nguvu ya neno lake, ambalo neno hilo kazi yake ni kutuongoza, kazi yake ni kutufanya tuishi na kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo tunapokuwa neno la Mungu linaingia ndani mwetu na kutenda kazi, hatuwezi kuwa watu wa kawaida. Lakini pia maandiko yanaeleza waziwazi, Yesu mwenyewe anazungumza pia waziwazi juu ya hilo kwamba juu ya kuachiliwa nguvu kwa wana wa Mungu. Anasema palipo wawili watatu wamekusanyika, palipo wawili, watu wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, maana kwa moyo mmoja, wakinitafuta, wakitafuta neno langu, wakitafuta nguvu zangu, anasema naye atakuwepo hapo hapo. Amen. Yaani atakuwepo hapo hapo katikati yao. Jaribu kwa sasa, kumbe katika kila kusanyiko la wana wa Mungu wanapokusanyika, ndio maana anasema imeachiliwa baraka, ndio maana anasema inaachiliwa mafuta ya Roho Mtakatifu, inaachiliwa uzima, inaachiliwa ulinzi juu ya kusanyiko namna hiyo. Kumbe ni Yesu mwenyewe anayekuwepo kwenye hilo kusanyiko. Kwa hiyo watu wawili au watatu au wanne au watano au 10 au 20 wanapokusanyika pamoja, Mungu anakuwepo katikati yao akiwahudumia. Sasa Mungu anapokuwepo katikati ya wana wa Mungu waliokusanyika, maanake anapotuhudumia magonjwa hayawezi kukaa mahali hapo. Amen. Na shida, majaribu, mapepo, wachawi hawezi kukaa maeneo hayo, kwa sababu iko nuru, iko nguvu ya Mungu inayokuwa inatuhudumia. Na ukiangalia katika